Unaweza kwa kutafakari, kujiuliza kwa nini Mungu mwenye upendo na nguvu zote anaruhusu majaribu yetu duniani kuwa magumu. Ni kwa sababu yeye anajua kwamba tunapaswa kukua katika usafi wa kiroho na kimo, ili sote tuwe imara. Unaweza kwa kutafakari, kujiuliza kwa nini Mungu mwenye upendo na nguvu zote anaruhusu majaribu yetu duniani kuwa magumu. Ni kwa sababu yeye anajua kwamba tunapaswa kukua katika usafi wa kiroho na kimo, ili sote tuwe imara. Maisha yana changamoto nyingi tofauti, lakini kumgeukia Mungu kama Yusufu wa Misri ndiyo suluhu majaribu yetu yote. Yana uwezo kutusaidia kusonga karibu naye Mungu na kuwa kama yeye, tumtumaini yeye, jiwe la pembeni. Maisha yana changamoto nyingi tofauti, lakini kumgeukia Mungu kama Yusufu wa Misri ndiyo suluhu majaribu yetu yote. Yana uwezo kutusaidia kusonga karibu naye Mungu na kuwa kama yeye, tumtumaini yeye, jiwe la pembeni.
Yesu anajua shida zote unazopitia, iwe kubwa iwe ni ndogo, tumaini yeye pekee. Uliye na mizigo mizito atakutwisha Bwana. Ni mwingi wa huruma na upendo, atakusaidia Yawe. Yesu anajua shida zote unazopitia, iwe kubwa iwe ni ndogo, tumaini yeye pekee. Uliye na mizigo mizito atakutwisha Bwana. Ni mwingi wa huruma na upendo, atakusaidia Yawe.
Maisha yana changamoto nyingi tofauti, lakini kumgeukia Mungu kama Yusufu wa Misri ndiyo suluhu majaribu yetu yote. Yana uwezo kutusaidia kusonga karibu naye Mungu na kuwa kama yeye, tumtumaini yeye, jiwe la pembeni. Maisha yana changamoto nyingi tofauti, lakini kumgeukia Mungu kama Yusufu wa Misri ndiyo suluhu majaribu yetu yote. Yana uwezo kutusaidia kusonga karibu naye Mungu na kuwa kama yeye, tumtumaini yeye, jiwe la pembeni. Maisha yana changamoto nyingi tofauti, lakini kumgeukia Mungu kama Yusufu wa Misri ndiyo suluhu majaribu yetu yote. Yana uwezo kutusaidia kusonga karibu naye Mungu na kuwa kama yeye, tumtumaini yeye, jiwe la pembeni. Maisha yana changamoto nyingi tofauti, lakini kumgeukia Mungu kama Yusufu wa Misri ndiyo suluhu majaribu yetu yote. Yana uwezo kutusaidia kusonga karibu naye Mungu na kuwa kama yeye, tumtumaini yeye, jiwe la pembeni.